Na mbunge, mbunge kweli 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 kweli, mbunge mbunge kweli we, CCM oye!
Kwanza niseme nimefarijika sana sana na mapokezi ya leo ya Engaruka. Tumetoa taarifa rasmi kwa chama kuhusu ziara hii ya kuja kata ya Engaruka, na mimi nikasisitiza kwamba ziara hii ya kuja Engaruka leo mimi sina haraka, naomba kuja kutumia siku nzima kwenye kata ya Engaruka mpaka ikibidi na hata usiku. Kwa hiyo siku nzima niko hapa. Nawashukuruni wote sana wana Engaruka, asanteni sana. Lakini wakati nawashukuru ndugu zangu wa Engaruka wa kata, kipekee naomba nipeleke shukrani zangu kwa chama wilaya, hasa kwa katibu wetu wa chama wilaya. Kama mnavyojua, kama mnavyosikia jina lake, anaitwa Dada Rukia, na amesema hapa yeye yupo kwenye mfungo, na kweli kuna majukumu mengi ya chama wilayani, lakini kwa kweli tumetoa taarifa, akaheshimu taarifa ya ofisi ya mbunge, kwa sababu mbunge unapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unapokuwa na viongozi wako wa chama inapendeza na unapojua unafanya nini. Katibu wa chama, tunakushukuru sana kwa muda wako, kwa heshima uliotupa na viongozi wenzako kuongozana na sisi mpaka hapa. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Mimi nimekuja Engaruka leo kuja kukaa na nyie, kuongea na kujadili. Lakini nishakuja siku nyingine kama hii, tulikaa na tulijadili vile vile hapa kwa muda mrefu sana. Lakini sasa tunakuja, tunaelekea, tunasherehekea kwanza miaka mitatu ya Mama Samia Suluhu Hassan ya uongozi wake, lakini pia tunakuja kwenye kipindi ambacho nadhani wenyeviti wa vijiji serikali zetu zinavunjwa tarehe 31 Juni. Kwa hiyo tena kama chama chetu kinakwenda kwenye uchaguzi. Kwa nimekuja hapa nije nielezee kwa kifupi yale ambayo Mungu ametuongoza, lakini pia kwa mkono mkubwa wa rais yetu Mama Samia Suluhu Hassan ametusaidia kufanikisha kwa ajili ya wilaya yetu ya Monduli na kwa ajili ya kata yetu ya Engaruka. Tumekuja leo tuongee ya Engaruka ili kuandaa wenzetu wanaokwenda kwenye uchaguzi, lakini pia ili tuweze kujua tunasema nini kwenye chaguzi zetu. Mimi nimechaguliwa mwaka 2020. 2020 wakati ule nimeingia kwenye kura ya uchaguzi kwenye sura ya urais akiwepo hayati Rais Magufuli. Kwenye rais, kwenye ubunge ilikuwa sura yangu, kwenye udiwani ilikuwa sura ya Mheshimiwa Nangolo, Mheshimiwa Onesmo. Tukafanikiwa kupata baraka zenu kwa viongozi wenu wakiwakilisha Chama cha Mapinduzi. Lakini baada ya muda mfupi hayati Magufuli alitutoka, Mama Samia Suluhu Hassan akapokea kile kijiti. Nasema natoa historia fupi hiyo kwa sababu ni vizuri sana wakati tunatafakari mafanikio ya Tanzania na ya Monduli kwa miaka hii mitatu ya Mama Samia, Unafahamu kwamba alikuwa ni rais wa kwanza mwanamke, lakini sio hivyo tu, alipokea nafasi ile ya urais kwenye mazingira ambayo alikuwa hajajipanga vizuri. Manake sio wakati mnapanga na nyie Mungu anapanga. Kwa hiyo wakati Mama Samia anapanga kumsaidia Mzee Magufuli kwenye urais wa miaka 5, lakini tayari Mungu alikuwa anajua ana mpango gani ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan amechukua nafasi ile kwa miaka 3. Tanzania imefanya mambo ambayo hajawahi kufanyika kwa miaka mingi sana. Na hii siongei kwa sababu yuko madarakani. Ni kweli na takwimu zinaeleza. Takwimu zote zinaeleza kila kona. Amefanya mambo makubwa. Tulikuwa wakati ule tuna changamoto kubwa sana nchi nzima ya watoto wetu ambao walikuwa wanafaulu kwenda form 1, lakini walikuwa wanasema hawachaguliwi kwa sababu wanaofaulu wanakuwa ni 100, lakini wakati huo tuna vyumba vya madarasa ambavyo vinaruhusu watoto 40. Kwa kila mwaka tulikuwa tunapoteza watoto ambao wanashindwa kuingia form 1 wengi sana. Tukapewa zile fedha za COVID wakati ule, Rais Samia Suluhu Hassan ndio anaingia. Na wale waliotoa zile fedha walisema Mama Samia Suluhu Hassan apeleke zile fedha kwenye mahospitali ili kwenda kununua barakoa na vitu vingine. Akawaambia fedha nitapokea, lakini sio kwa masharti yenu. Mimi nayafahamu mahitaji ya Watanzania, na zile fedha nchi nzima zilijenga vyumba vya madarasa nchi nzima vya kutosha. Watoto wetu wote wa form 1 wakachaguliwa wakaenda. Ni sifa kubwa sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Leo nimezunguka na kuna saa tulifika pale kwenye zahanati ya Oldonyo Lengai. Katika changamoto kubwa ambazo ziliongelewa pale Oldonyo Lengai ilikuwa changamoto pia ya maji, kwamba watumishi wetu wa zahanati wanakaa pale lakini wanakosa maji ya kusafisha. Nikamwambia mwenyekiti, ni kweli ni changamoto, lakini wanaengaruka, kwanza tumpigie sana makofi Mungu kwa neema ya maji ambayo Engaruka mnayo kila kona. Pamoja na changamoto ndogo Oldonyo Lengai, lakini bado sehemu kubwa sana ya Engaruka tumejaliwa sana na maji. Tumshukuru Mungu sana. Changamoto ambayo sisi tunayo kama viongozi kushirikiana pamoja na wananchi ni kuhakikisha kuweka miundombinu ambayo inafaa kufikisha maji kwenye mahitaji ya watu. Monduli, changamoto yetu kubwa wakati mimi napokea kijiji cha kuwa mbunge ilikuwa ni changamoto ya maji. Nilipewa jukwaa pale Stadium Arusha wakati Magufuli amekuja, na kitu kimoja ambacho nilimuomba Mheshimiwa Magufuli ilikuwa ni maji, maji, maji. Na nikamwambia namuomba Mheshimiwa Magufuli tupate maji kutoka kwenye ule mradi mkubwa wa Arusha, mkubwa sana ambao unapeleka maji mpaka Simanjiro mpaka Hai, lakini kwenye bajeti ile wilaya ya Monduli haikuwepo. Nikaomba maji yale, Magufuli akaniahidi mheshimiwa, lakini bahati mbaya mipango ya Mungu kama ilivyokuwa. Alikuja Mama Samia Suluhu Hassan kupitia mkutano mdogo tu pale Makuyuni, nikamkumbusha Mama Samia Suluhu Hassan, kwa wengi ambao mlikuwepo pale siku ile, nikamwambia Mheshimiwa Rais, ukimpa kila mwana Monduli mic hapa aongee, changamoto kubwa ambayo atasema ni maji, maji, maji. Naomba pia nichukue nafasi hii kuwatangazia wanaengaruka ili pia muwe mabalozi kwa wale ambao hawakupata taarifa hizo. Miaka 20 na iliyopita ndio tulipata maji makubwa mengi kwa wilaya ya Monduli ambayo yalitokea pale Ngaramtoni, wilaya ya Arumeru, ambayo ililetwa kwa msaada wa benki ya ADB, ulikuwa shilingi nadhani bilioni 28, ambayo ilikuwa miaka ile ya Mzee Lowassa. Baada ya miaka ile yote, changamoto kubwa sana, sehemu kubwa ya Monduli, changamoto kubwa ni vyanzo vya maji. Kwa ndio maana nikasema kwanza tujipongeze wanaengaruka, tuna vyanzo vizuri vya maji. Kuna watu ambao tumekuja nao kama diwani wa kata Sepeko, Sepeko kule hakuna maji ya bomba, hawajawahi kuona tangu uhuru. Kwa hiyo basi, baada ya miaka yote hiyo, mtu ambaye ametutoa kimasomaso tena wana Monduli ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mwezi wa 10 tulikuja kusaini mkataba na niliwaomba kwamba mkataba ule tusiende kusaini Dodoma wala Dar es Salaam, twende kusaini pale ambako maji yanaishia kwenye changamoto kubwa, ambao pale ni kwenye kijiji cha Nanja. Kwa hiyo tulisaini mkataba ule mkubwa wa shilingi bilioni 27. Bilioni 27. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu wakandarasi wameshapewa mikataba tayari, sasa hivi wanapewa advance zao na tayari sasa hivi kazi inaanza. Ni jambo kubwa sana ambalo tufanyia wana Monduli na nyie naomba mlifahamu. Lakini ukatuambia changamoto ya umeme. Umeme kwa wote ambao tunafahamu ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi kila kijiji kinatakiwa kiwe na umeme. Monduli tuna vijiji 62. Na mimi nilishangaa kwamba Doinyo Lengai leo mpaka leo hakuna umeme. Kwa hiyo nikamwahidi kwamba tukitoka pale, kwa sababu leo bahati mbaya hatujaenda na wataalamu, nikamwahidi nitamtafuta meneja wa TANESCO kabla mkutano huu wa hadhara niwe na majibu. Mwenyekiti, naomba nitoe taarifa mbele ya umma huu wanaengaruka wote, nimempata meneja wa TANESCO, yupo pale nyumbani kwa marehemu Sokoine wakiandaa shule ya tarehe 12. Amenihakikishia kwanza, nadhani kidogo ameshtuka, lakini amesema mkandarasi amepewa hiyo kazi, akaniambia hiyo kazi wanaanza kuanzia tarehe 15 mwezi huu, kazi hiyo inaanza mwezi huu. Kwa hiyo nimetoa ahadi hii kwamba ni kauli ya meneja wa TANESCO, lakini nimetoa mbele ya viongozi wote wa wilaya na wananchi wa Engaruka. Naomba kama kazi hiyo haijaanza tarehe 15, naomba unitafute unishike mashati au viongozi wote wa wilaya ambao wamenisikia hapa. Ni kauli ambayo wameitoa kwa umeme ule utaanza moja kwa moja. Naongelea jambo la barabara ambao alikuwa ameongelea pale mwenyekiti wa Doinyo Lengai. Tulikuwa tunatokea barabara hii ya kutoka Kigongoni tukielekea hapa, ndo tukaanza pale tunasema kona Athumani, ndo tukaja kuingia hapo Ndimi. Nikasahau angalau pia nilisemee kwenye mambo makubwa ambayo yamefanyika wilaya yetu ya Monduli ni pamoja na hii barabara kubwa inayotoka Kigongoni kuja hapa tunasema Selela. Na hii barabara ni vizuri pia muifahamu historia yake. Wakati wa kampeni nilisema naomba barabara hii kwenda Engaruka ya lami, kwa sababu barabara hii imepimwa mpaka kule juu. Lakini Mheshimiwa Magufuli alisimama pale Kigongoni akasema, ah bwana, kwa sababu ya mambo fulani mimi niliamua barabara ianzie kule Loliondo, lakini kwa sababu mambo yamekaa vizuri, basi barabara itaanzia Kigongoni. Kwa hiyo lakini nasema hivi, mfahamu, ahadi nyingi hizi nilipewa wakati ule na hayati akaondoka, na hayati anaondoka sikuwa nimetimiziwa ahadi hata moja. Ndio naposema kwamba tukipata wasaa tupige goti na tumshukuru Mungu kwa busara, upendo na hekima Mama Samia Suluhu Hassan, na maanisha kweli tumshukuru Mungu kweli kweli. Wakati napigania barabara ile ianzie sasa Kigongoni kuja huku, zilikuwa zimehamishwa fedha za budget zilikuwa kilomita 20 tu, na kilomita 20 zile zilikuwa hazifiki hata Selela. Kwa hiyo tukaenda kuendelea kwenda kuomba na kuomba. Nashukuru Mheshimiwa Rais akanielewa, kaambia sasa Mheshimiwa Rais, barabara ikijengwa, sababu ulikuwa unapigia hesabu ya kutokea huku huku ilikuwa ina maana, lakini kutokea Kigongoni kama ifike Selela kwetu haitakuwa na maana. Kwa hiyo nashukuru Mungu barabara ile ikapimwa upya, kwa hiyo tukaongezewa kilomita 3. Mimi nilikuwa naomba mpaka Engaruka, lakini nikasema mpaka Selela, ngoja nichombezee ifike Selela, hapo nyingine tutaendelea baadaye. Kwa hiyo kwa kweli tujifariji, tumshukuru Mungu. Tuliongezewa kilomita 3 zikawa kilomita 23 ambazo zinafika mpaka Selela. Na hiyo kazi pia wanasema ina mkandarasi ameshapatikana, tenda ilifunguliwa mwezi uliopita.
Mkandarasi amepatikana na hiyo kazi inaanza. Kwa tutapata lami mpaka angalau Selela kilomita 23. Sasa tukipata mpaka Selela 23, hizi ndogo zabakia Engaruka nadhani hazitanishinda. Tuombeane Mungu, tuombeane uzima sana. Wilaya Monduli imefunguka. Wilaya Monduli imefunguka. Tunapoenda kutafuta hizi fedha, nyie ndo mmenituma. Nyie mmenituma kama mwajiri wenu. Lakini naenda kule kuomba, naenda kumwomba rais kwa sababu ndio mwenye mamlaka. Lakini rais anasimamia fedha zenu za walipa kodi wa Tanzania. Kwa hiyo basi, anapopata mkandarasi hapa, kazi ya kilomita 23 sio kazi ndogo. Sijakumbuka ile hela shilingi ngapi, lakini sio chini ya bilioni 30. Sasa wakati bilioni 30 zinajenga, lazima pia wanaengaruka, wanaselela kuelekea Kigongoni, watu wa Kigongoni, lazima maisha yenu yabadilike, kwamba mchukue hizi fursa za hizi bilioni 23 wakati wanajenga, lazima na nyie mimi nisimamie, nihakikishie kwamba na nyie mnatumia hizo fedha. Ni haki yenu. Mmenituma nikawaletee barabara, lakini kabla barabara haijatumika, haijakamilika kwa ajili ya kuanza huduma zenu za biashara na vitu vingine, lazima mtumie hii fedha inayojenga hapa iweze kuwafaidisha watu wa Engaruka, watu wa Selela mpaka Kigongoni. Kwa pia hiyo ni haki yenu kubwa sana. Na tumeambiwa kuna matenki kwa kata ya Engaruka yako manne kwa jumla makubwa, lakini mawili yako kwenye uchakavu mkubwa. Na tukaangalia pale, kwa kweli inaonekana hali sio nzuri. Kwa hiyo tukasema tufanye jambo la kitaalamu. Tumekubaliana pale pamoja na wote tuliongozana nao, sababu kazi iliyofanyika 77, tupate wataalamu wa ukweli. Maanake pia unaweza ukamleta mtaalamu Mswahili wa sasa hivi, kazi ile mwaka 77 akaja kuleta utundu wake hapa, ndo tukaharibu mfumo mzima wa maji ya Engaruka. Kwa hiyo wote tujiongeze, tutafute wataalamu. Mimi nitasaidia, lakini mtu wote mwenye wazo tutafute wataalamu, tujue uhitaji. Tukishapata uhitaji kabisa kamili wale matenki yetu yanatakiwa wafanyaje, na tukutumia wataalamu wetu wa halmashauri na wa serikali na Wizara ya Maji, tujiridhishe, halafu ndio tuende kwenye hatua ya kutafuta bajeti, ili kwa kweli itakuwa aibu wazee watutengenezea matenki yale, leo wanaengaruka siku moja wakasema wanakosa maji kwa ajili ya yale matenki. Kwa nawaahidi hilo pia nitalisimamia, lakini jamani, letu sote pamoja tuangalie, tusiharibu miundombinu, tutafute mafundi ambao ni wa uhakika kabisa wafanye kazi hii. Tulipotoka pale tulikuwa na shule chikizi, kwenda kwenye shule chikizi, shule nzuri, tulikuta watoto pale na darasa liko moja, ilipendeza kweli, liko na mwalimu pale. Niliambiwa mshahara wake ni kuchunga. Mratibu wa kata wa elimu aliniambia anachunga mbuzi zake, lakini mchana anafundisha na anafurahi sana kufundisha wale watoto. Kwa kweli ilipendeza sana. Kwa lakini ikajengwa hoja pale kwamba kwenye kata ya Engaruka ni vijiji vya Irendeni na Oldonyo Lengai ambavyo havina shule ya primary. Kwa hiyo pale nilisema pia, jamani, Monduli sisi ndio vinara wa elimu. Vinara wa elimu tunasema bila kuona aibu. Kabla mzee hajazunguka nchi nzima kwenda kusambaza ahadi ya shule za kata na kuzisimamia zijengwe, alianzia wilaya ya Monduli. Alifanya nyumbani kwake ikafanikiwa na zikawa shule ni za boarding kwa sababu ya asili yetu ya ufugaji. Akaondoka pale alipokuwa waziri mkuu, akamwambia Mheshimiwa Rais, kama nimeweza kufanya Monduli basi itawezekana nchi nzima. Kwa jamani, linapotokea jambo la elimu, siku zote wana Monduli tujitafakari kwa upekee kidogo. Tusikubali kuwa nyuma kwenye jambo la elimu, kwa sababu huko kwa wenzetu wanaheshimu sana jambo la elimu. Kwa hiyo mimi nimeahidi, tumesema madarasa mawili Oldonyo Lengai, madarasa mawili pale Irendeni.
Hilo tutalisimamia na tutafanya kwa angalau tuwe na uhakika kwamba kata yetu ya Engaruka kila kijiji kina shule. Najua mlisema pale Rendeni kuna shule ya Compassion, lakini bado tunaamini kwenye shule za serikali kwanza ndio tunasema tuna shule. Kwa hilo nitalisimamia na nimeahidi. Lakini tukiongea la shule, lazima niseme pia nimetoka pale tukapitia kwenye shule ya vijana wetu wa Kimasai, kwenye shule ya English medium ya Engaruka hapa juu, ya dadangu Martha, rafiki yangu Rasta. Tumekuja kwenye shule ya kisasa ambayo sikutegemea kuiona katikati ya Umasaini. Kwa kweli mambo mazuri yakifanyika na watu wa jamii yako, lazima utoke mbele kifua mbele, ujivunie na ufurahie. Na wanapotoka mbele, wanapofanikiwa, naamini wao walishikwa na mkono na mtu wakafika pale, na ndio maana nao tukiwashabikia na tukiwasaidia, tukiwaombea wafanikiwe, basi pia watashika mkono wengine watu wa Engaruka na watabadilisha watu wa Engaruka wengine maisha yao walio wengi. Shule hile imependeza. Nilikuwa nachokoza pale walimu, nauliza, maana wanasema ile ni shule ya Kiingereza. Sasa nikasema mtoto wa miaka 6 wa Kimasai akija hapa darasani, maanake kwanza hajafahamu Kiswahili, unafanyaje afahamu Kiingereza? Kwa hiyo nikaambiwa kwa kweli Kiswahili sio muhimu, tunatoka kwenye Kimasai moja kwa moja kwenye Kiingereza. Kwa kweli leo ni hatua kubwa na inapendeza sana. Kwa kweli wanashule hongereni sana.